يا رمضان زان جوك زان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd.
Jumamosi iliyopita ya tarehe 28 Februari 2026, Marekani na mwanaharamu wake Israeli walishirikiana kuishambulia Iran katika joint operation. Marekani alitumia codename Epic Fury, huku Wazayuni wakitumia codename Roaring Lion. Target ilikuwa ni key official na military commanders. Miongoni wa mwanzo kuuliwa ni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Wa pili mkuu wa majeshi Abdurrahim Musavi. Watatu waziri wa defense Aziz Nasir Zadeh. Wanne deputy chief of staff. Watano Revolutionary Guard Commander Muhammad Pakpour. Wa sita advisor wa Supreme Leader Ali Shamkhani. Wote hawa waliuliwa walipokuwa katika mkutano wa Defense Council. Kuuliwa kwa viongozi na wakuu wa jeshi Iran kumejikariri kama ilivyotokea wakati wa 10 War wa mwezi Juni mwaka jana 2025. Wakati huo kisingizio kilichotumika ni kuizuia Iran kumiliki zana za nyuklia. Raundi hii lengo la Marekani katika Operation Epic Fury ni regime change, kubadilisha uongozi na nidhamu tawala Iran. Kumng'oa mamlakani Ayatollah Ali Khamenei ambaye Trump alimuita kuwa ni dikteta. Huu si mwanzo kwa viongozi kuondolewa mamlakani. Hii ni mbinu ya kale ya wakoloni. Kila kiongozi ambaye hatumikii maslahi ya wabepari wakimuondoa na kumuua, mahala pake humtawaza kibaraka atakayetumikia maslahi yao. Kwa hiyo hichi ni kisingizio kuwa huyu ni dikteta. Hiki ni kinaya. Je, leo duniani kuna dikteta kuliko Trump? Je, kuna baravuli kuliko Trump? Lengo la regime change na kubadilisha viongozi lafanana na lile lililotekelezwa na Trump huko Venezuela tarehe 3 Januari 2026 katika uvamizi codename Absolute Resolve, ambao natija yake ni kumteka nyara Rais Nicolas Maduro ambaye ni elected president of a sovereign state, yeye na mkewe. Tuhuma aliyobandikwa nao ni ulanguzi wa madawa ya kulevya ambao ni tuhuma bandia, tena katika mahakama ambayo polisi ni Marekani, prosecutor Marekani, ushahidi na mashahidi wa Marekani na jaji ni Marekani. Kuna uadilifu gani Na justice gani atakaoipata Maduro katika koti ya kidhulma kama hii? Kihakika na kwa ukweli, kosa la Maduro ni kuiuzia Uchina mafuta. China ni biggest buyer ya mafuta kutoka Venezuela na Iran. Tangu mwaka 2000 Uchina imereplace Marekani kama largest or second largest partner wa kiuchumi na biashara katika nchi zilizoko Latin America. Hili limeipokonya biashara Marekani na ikaidhoofisha kiuchumi, ndio imebidi ijitokeze kwa sura yake halisi ya kikoloni na kutumia mabavu ili kulinda maslahi yake. Kwa ushahidi ni kwa baada ya Maduro kutekwa nyara, US Secretary of State Marco Rubio alisema kwa Marekani, na nanukuu, "will not allow the Western Hemisphere to be a base of operation for adversaries, competitors and rivals of the United States." Kwa eneo lile la Marekani ikiwemo Latin America, Central America, North America pamoja na Canada, Marekani haitoruhusu iwe ni base ya operesheni kwa mahasimu wake, washindani wake wa kibiashara, na hapa kwa lugha ya mafumbo ni Mchina, kuwa na mguu katika eneo hilo. Hili ni mosi. Pili, kwa mujibu wa Oliver Villa ambaye ni expert katika Latin America geopolitics, anayefunza katika University ya Charles Sturt, asema the timing of the operation against Maduro is a deliberate act of intimidation. Timing ya kumtia mbaroni na kumteka nyara imewekwa ni makusudi kuwatishia marais wengine katika Latin America, kwa wasipofuata laini na maslahi ya Marekani hatima yao itakuwa ni hivi. Ndugu zangu, kama vile Venezuela, Uchina pia imenunua 80% of Iran shipped oil in 2025, ambao imeathirika Venezuela kutekwa Maduro kwa kukosa supply ya mafuta. Hatua hii ya kumteka Maduro, kuvamia Iran ni unilateral action iliyokosa mwafaka wa Umoja wa Mataifa, iliyokiuka international law, bal hata pia bila approval ya US Congress ambao ndio wenye uweza kudeclare war. Lakini Trump kama dikteta halisi alitumia executive authority iliyoko katika Article 2 katika katiba ya Marekani inayosema kwa the commander in chief has powers to direct US military to advance America's national interest abroad. Kwa kama jamadari na mkuu wa majeshi yote ana power kuyaamuru majeshi kutoka kupigana kwa ajili Ya maslahi ya Marekani nje ya mipaka yake. Bimaana yote haya ni kwa ajili ya maslahi ya nchi yao. Ndugu zangu Waislamu, hizi zote ni dhihirisho ya mapigo ya mwisho ya American Empire inayofifia, na ni dalili ya kuporomoka kwake na kufilisika kwake, mpaka imebidi imetumia brute force ili kulinda maslahi yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiangamize Amerika, awahifadhi ndugu zetu kila mahali, atetee vilio vya wanyonge. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.